Halo.
Halo Mama Vale, habari ya asubuhi.
Eh. Mzuri.
Mimi ni Ghost Mulee nakupigia kutoka kwa Radio Jambo.
Eh.
Naona umetuma ujumbe unataka kupatanishwa na Baba Vale.
Ndio.
Nini imefanyika jamani?
Hii ameanza kunisumbua kwa muda mrefu kuanzia mwaka jana mwezi wa 11
November last year.
ile last year. Sasa aka sasa juzi tarehe 22 ikawa kuna mwanamke fulani alikuwa anapiga simu.
Hii juzi juzi tu tarehe 22 mwezi wa Agosti.
Hii August alikuwa anapiga simu. Sasa bila alipiga simu nikaangalia na nikarudisha nikanyamaza, alafu akatuma message, si kusoma hiyo message. Baada ya hapo kesho yake akaanza kuniongelesha, akaniambia kwanza venye alikuwa ametoka nje akaingia ndani, nikamwambia kuna mtu amepiga simu na ametuma message. Nikamuuliza ni nani, akaniambia ni mtu wako na 88 namba inaishia 88. Nikamuuliza ni Joel, akaniambia hapana. Sasa akaniambia bila akaniambia hii maneno ya messages na namba isikusumbue sana.
Kwa nini?
Na akaniambia hivyo, alafu na mimi nikamwambia sasa isinisumbue aje, na mara mingi umekataa ukisema huyo mwanamke sio wako, ni wa rafiki yako, sijui nini nini, akijaribu kujitetea. Mimi nikamwambia kama unaona yenye unafanya ni vizuri, endelea.
Sasa imekuwaje Mama Vale?
Sasa baada ya hapo kesho yake akaamka asubuhi akaenda kazi akalala nje. Nikawa na ile kujiuliza, kumaanisha hiyo message labda alikuwa amemwambia aende alale wakutane ama nini. Nikanyamaza, na alikuwa mara ya kwanza nikamwambia ulikuwa umekataa na baadaye umekuja umekiri umekubali makosa, hii sasa inakuwa haje? Nikanyamaza. Sasa tangu hapo hivyo bila alilala nje, mimi si kuongea, nikafunga mdomo nikasema sitaki hata kumuuliza, italeta shida. Nimenyamaza wiki sasa imefunga, kama hii ni wiki ya pili, kama hakuli kwa nyumba, napika chakula inakaa hapo hakuli.
Akuli.
Nikamwekea maji kwa bafu aoge, haogi. Akaniambia, nikamuuliza juzi, nikamuuliza na wewe unakulanga wapi? Chakula ninapika haukuli. Akaniambia enda leta wanaume wako wenye unasimamisha kwa barabara saa hii, hata watoto wameenda kanisa ama wameenda shule, enda walete wakule hiyo chakula. Nikamwambia ni wanaume gani wenye unaniambia? Juzi nimekuwa na kijana fulani anatoka area ya kwao, nikamwambia nisaidie shilingi 50 niliweke kwa simu nilipe mkopa sola, kwa sababu imebaki 2% simu yangu izime, sitaweza kufika mpaka penye M-Pesa iko. Sasa wakati huyo kijana alikuwa anajaribu kufinya hiyo namba aniwekee hiyo pesa kwa simu, na yeye akapita. Bila alipita akatuona tumesimama, sijui alishuku ni kama niko ninamuongea juu yake. Sasa ndiye ananiambia hawa wanaume yangu, mimi nimeshindwa kuelewa.
Haya. Kwa hivyo hiyo ndio mmekosana mpaka sasa, hali ukimpikia na kuoga pia haogi.
Hali napika chakula inakaa tu hapo hali, alafu inafika mahali tena jana amelala nje tena.
Asalala. Hebu sasa mumeoana kwa muda gani? Mumeoana kwa muda gani? Mmekaa pamoja kwa ndoa miaka mingapi?
Ni kama miaka 8.
Miaka 8. Mna watoto wangapi?
Niko na watoto 3.
Okay, na hao watoto bado wako nyumbani?
Hapana, wameenda shule, lakini sasa school fees ndio hiyo inanidai, ndio hawa wako nyumbani leo hawajaenda shule, kwa sababu hata kuna mdogo mwenye inatakana abebe chai na escort ya asubuhi, lakini sasa imebidi nimkalisha ajaenda kwa sababu sina mbele na nyuma. Hakuna pesa nyamenia.
Sasa Mama Vale, unataka kupatanishwa na bwanako ama unammulika? Manake mimi sijakuelewa.
Nimetaka kupatanishwa na yeye, kama penye hako, kama penye nimemkosea akuwe open aniambie na anisamee.
Akusamee. Okay, na una miaka mingapi Mama Vale?
Niko na 30.
Na yeye?
Ako around 32 hapo hivyo.
Na unasema hakulala nyumbani jana?
Akulala nyumbani.
Na mjazungumza, mjawasiliana?
Hatujawasiliana.
Na anajua watoto wako supposed kwenda shule.
Anajua.
Okay, sasa shikilia basi simu. Nijaribu kumtafuta. Ni sawa? Na usilie tafadhali, just relax.
Sawa.
Sawa.
Okay. No, okay. Halo.
Yes.
Baba Vale, habari asubuhi.
Nzuri.
Unaendeleaje ndugu yangu?
Niko mzima.
Uko sawa eh?
Eh.
Mi naitwa Ghost Mulee kutoka Radio Jambo. Sijui kama umeshasikia Radio Jambo.
Aha.
Sasa ndugu yangu,
Mm.
Mama Vale amepiga simu anasema jamani, mbona mnazozana na anakupenda? Anashangaa kwani amekukosea vipi ndugu yangu? Mbona wacheka ndugu yangu?
Wajibu.
Eh?
Amekwambia mle.
Yes.
Amekwambia nini?
Amesema jamani mumekosana, anasema kwamba huli nyumbani, anakupikia huli, maji ya kuoga na kuwekea, huogi. Sasa anashangaa imekuwaje ndugu yangu?
Ah, sina maneno.
Eh?
Sina maneno.
Hauna maneno?
Ah.
Kweli?
Ah.
Na mbona mama anasononeka hivi ndugu yangu?
Ai, ya sononeki.
Eh? Yuko hapa kwenye laini, ngoja uzungumze naye. Mama Vale. Haya, ongea na mzee wako.
Halo.
Wewe ni nini wewe?
Halo, nimekukosea nini? Nimepeleka maneno kwa Radio Jambo ili nijue kama penye nimekukosea uniambie nimekukosea.
Tuache hiyo maneno yako.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Sasa umelala.
Do. Mama Vale amekata simu jamani, sasa sijui itakuwaje.
Please enter pound key.
Ni mtu anasikilizanga Radio Jambo sasa ni kama huwa mara mingi ananiambia ukitaka unipeleke Radio Jambo na ukijaribu kunipeleka Radio Jambo sitashika simu yako.
Do sijui itakuwaje. Ebu subiri tu kidogo, shikilia hapo nijaribu tena kumtafuta.
Sawa.
Nisikie kama atachukupokea simu tuweze kuona kama tunaweza maliza hii habari, kwa sababu wajua mambo ya ndoa pia ina mambo mingi na changamoto nyingi sana. Na manake yeye amesema yeye ameshangaa ni nini unalalamika, na anasema kila kitu kiko sawa.
Kitu kiko sawa aje Gidi, na ndio huyu mpaka leo amelala nje na hata hawezi kunipigia simu huku amelala nje. Mdozi yake ananipigia simu ati alifunga mapema kazi jana. Sasa nimeshindwa, hata hawezi kupiga simu, na hata kama ni kazi alienda nje, si mtu huwa anaongea anaambia bibi yake ni hivi na hivi.
Sasa kwani mdosi wako amekupigiaje simu?
Mimi ndio nilipigia simu, niko na namba yake, nilipigia simu nikamuuliza huyu amefunga kazi, ilikuwa saa 5 ya usiku, akaniambia alifunga mapema kazi. Na nikamwambia ni sawa, ni juu mimi sijamuona, wacha niongoje. Nimelala mpaka asubuhi hayuko.
Kwa hivyo ulikuwa na wasiwasi. Do. Kwa hivyo hii ni mara ya pili analala nje.
Hii ni mara ya pili akilala nje sasa.
Okay, wacha tuone kama tutaweza kumpata. Tuone kama mnaweza kusuluhisha hili tatizo, kwa sababu unaona kwamba wewe unasononeka pale na watoto pia labda watapata shida kama mtakuwa mkielewana. Na hiyo mambo ya kwanza kumpikia chakula lakini hali tena inaleta sintofahamu kabisa jamani.
Ni hivyo tu, nikipika chakula akule ananiambia niende nilete mabwana yangu niende niwalete huko kwa senta wakuje wakae chini wakule tukimuongelea.
Okay, haya, wacha tujaribu kumpigia simu tuone. At least tuone yeye yuasemaje, kwa sababu nafikiri ni vizuri tuweze kusuluhisha hili tatizo.
Sawa.
Haya. Do. Na naomba Baba Vale tafadhali, kama anatusikia apokee simu tuweze kuzungumza.
Please enter. Person you have called is not available. We will notify you when the mobile subscriber is back.
Do. Ha, jamani. Huu bwana inaonekana kwamba hata ametoa betri sasa. Mama Vale, inaonekana mpaka jamani kama ametoa hata betri ya simu, hatupati kwa mteja sasa hivi. So vile mimi nafikiri tutafanya, tutapatia wanajambo labda wakupatia ushauri. Lakini kuwa mvumilivu na usilie, unajua ndoa ina changamoto nyingi. Simeishi miaka 8 pamoja.
Ndio.
Kwa hivyo we tulia tu, Mwenyezi Mungu atakuonekania. Na watu wa kwao.
Nimejaribu kuongea nao jana usiku, mama ni watu wa kwao wako mbali. Nimejaribu kuongea nao usiku, wakaniambia watamuongelesha, lakini si mtu wa kusikia.
Anakaa ni jamaa mjeuri.
Mi naona ako na kiburi na madharau.
Anyway, wacha nipatie wanajambo nafasi. Tuone mambo itakuwa hivi, lakini na anakuwa anakula wapi jamani, kama hali kwako
Sijajua anakula wapi, hiyo ndio
kabisa hakuli chakula chochote ambacho nampikia
akuli ni chai tu, akipata chai ndio anakunywa chai peke yake. Sasa ndio ninajiuliza maneno yenye ananiambia niende nileta wanaume wangu wakule hiyo chakula, na huku chai yenye ninapika anakunywa, lakini chakula ingine nikipika hakunywi, hakuli.
na mwalala pamoja.
Kulala tunalala tu pamoja, lakini hakuna kuongeleshana hata ile ati sijui bibi na bwana sijui, yani imefika mahali tumekuwa kama ndugu na dada kwa nyumba.
Na ilianza lini?
Kunisumbua kunihangaisha imeanza mwezi wa 11 mwaka jana, lakini hii imeanza juzi juzi tu wakati yao wanawake wanapiga masimu.
Haya ya, okay, pole sana mama Vale. Wacha nipatie wanajambo watakupatia ushauri, usijali, lakini tunakuombea, sawa?
Sawa.
Okay.